Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara yake ya kihistoria nchini Urusi kwa kushiriki matukio muhimu ya kidiplomasia na kitaaluma yaliyoonyesha kuimarika kwa uhusiano kati ya Tanzania na Urusi. Akiwa jijini Moscow Juni 3 mwaka 2026, Rais Samia aliweka shada la maua katika kaburi la askari asiyejulikana maarufu kama Tomb of the Unknown Soldier lililopo karibu na ukuta wa Kremlin kama ishara ya heshima kwa wanajeshi waliopoteza maisha yao wakilitetea taifa la Urusi wakati ya Vita Kuu ya Pili ya Dunia. Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi na maafisa mbalimbali wa Urusi, ambapo Rais Samia alipata nafasi ya kutoa heshima kwa mashujaa hao kwa niaba ya Watanzania. Hatua hiyo imeelezwa kuwa ni sehemu ya desturi za kidiplomasia zinazofanywa na viongozi wa mataifa mbalimbali wanapotembelea Urusi, ikiwa ni ishara ya kutambua mchango wa waliopigania uhuru na amani duniani. Rais Samia alisema ni heshima kubwa kwake na kwa Tanzania kushiriki tukio hilo la kumbukumbu na kuenzi historia ya mashujaa hao. Katika ziara hiyo, mara baada ya kuweka shada la maua katika kaburi la askari asiyetambulika, Rais Samia alifanya mazungumzo rasmi na Rais Putin kuhusu kuimarisha ushirikiano wa Tanzania na Urusi katika sekta mbalimbali ikiwemo biashara, uwekezaji, elimu, sayansi na teknolojia, nishati, madini, kilimo, miundombinu na utalii.
I would sincerely for being invited in this beautiful country, Moscow. It's a very, very historic Russia to discuss bilateral cooperation, but also sustainable development.
Pia ameambatana na ujumbe wa wafanyabiashara na wawekezaji kwa lengo la kutafuta fursa mpya za maendeleo na ushirikiano wa kiuchumi kati ya mataifa hayo mawili.
Assalamu alaikum. Republic of Tanzania, and I express for this invitation. As you said it right, that this is a chance when we have time to discuss the forthcoming development for our countries. But before that, I must thank Russia for the greater contribution which they provided during the African liberation, those 1960s. And we have been working with Russia to date.
Mbali na matukio hayo, ilipofika Juni 4 mwaka 2026, Rais Samia alitunukiwa shahada ya udaktari wa heshima honoris causa na People's Friendship University of Russia kwa kutambua mchango wake katika uongozi, diplomasia, maendeleo ya kijamii na juhudi zake za kuimarisha nafasi ya Tanzania katika jukwaa la kimataifa.
As I receive this honor today, I do so I receive it as a president of the United Republic of Tanzania.
Chuo hicho kilieleza kuwa tuzo hiyo pia inatambua mchango wake katika kuendeleza ushirikiano wa.
I receive it as a daughter I receive it.